Lakini inapobidi kuwa mshangazi lazima niwe mshangazi. Au unaonaje?
Mshangazi milango iko wazi.
Sio milango ya watu wote. Mlango uko wa mtu mmoja tu. Akitokea mtu mmoja, tukiliziana, tukielewana, basi mimi nakuwa mshangazi naye anakuwa mjombazi. Usimuone kijana kila kijana ukamwona shababi. Mimi upo hapa. Unaweza ukajichanganya kuona huyu kijana nikiwepo hapa kwenye huyu kijana mambo ataenda mulwa. Lakini unaweza ukawa na huyo kijana mambo akaenda mramba. Upo. Unaweza ukawa na huyo kijana ukamuona ukasema huyu kijana mimi ananifaa. Kwa ajili kijana nataka kijana anilizishe, tuende sawa, tufanye hivi. Lakini unaweza kukuta kijana hata sijui nikwambieje.
Hajiwezi.
Hajiweza vipi? Unaweza kukuta yeye ndo anawezwa.
Ulishai kukutana na kijana kataka kukutongoza lakini ukaja kuona kwamba kijana yenyewe sio shababi, mdomoni tu mwongeaji?
Nishawahi. Wala sifichi kitu gani. Nishawahi. Lakini huyo kijana ukimwangalia kijana shababi, mtoto kaenda hewa sekunde, mtoto kajazia anaenda gym, kifua kipana, umeona eh? Sio ya kusema.
Joka kibisi.
Nadhani umenielewa. Habari ndio hiyo.
Kwa vijana ambao wanapenda mishangazi inabidi wajitume pia, waelewe kwamba kazi inayowapeleka ni nini.
Wao si wanapenda mishangazi. Sasa unapoenda sehemu kuomba kazi, ukifika pale tena kwenye ile kazi ushakabidhiwa hiyo kazi unaoiomba, alafu tena unaleta umbambamba, unaleta ubabai, hiyo kazi itakuwa kazi?
Hautoiweza.
Si utapewa barua ya nani ya kusimamishwa kazi?